Tuungane na mwanahabari wetu John Wanyama ambaye hivi sasa anatuarifu kwamba wabunge kutoka eneo la Pokot Magharibi wanakutana mjini Eldoret kujadili masuala ya amani katika eneo hilo, hasa wakati huu ambapo tunaelekea katika likizo. Masuala mengine yanayojichipuza ni masuala ya lishe, mzozo kuhusiana na mipaka, sehemu za kulisha mifugo na vile vile kutafuta maji. Wanyama, sijui wanazungumzia mengi zaidi yapi wabunge hawa, na wameanza mkutano wao leo na utaendelea mpaka lini?
Nimrod, wabunge hawa kutoka West Pokot wameweza kufika katika kituo cha polisi hapa katika mji huu wa Eldoret angalau kuuliza mmoja wa wale ambao maafisa wa polisi wanasema ni mshukiwa ambaye aliweza kushikwa siku ya Jumamosi katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi. Na Nimrod, ni kwamba katika kaunti ile ya Elgeyo Marakwet na ile ya West Pokot kuna vita dhidi ya baina ya jamii hizo mbili ambayo imeweza kuzuka tena, na watu kufikia sasa tumeweza kuarifiwa kwamba watu watatu wameweza kuaga dunia, wale ambao wanatoka katika upande wa Marakwet. Na hapo jana tuliweza kuzungumza na mbunge wa Marakwet East ambaye alishtumu na kutaka rais aweze kumuondoa ama kumfuta kazi waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i kwa kile ambacho anadai kwamba hawezi kazi yake, na pia ametaka wale vikosi vyote vya usalama kutoka kule ambavyo vimepelekwa katika kaunti ile ya Elgeyo Marakwet waweze kuondolewa, na anasema kwamba waweze pengine kuleta kikosi kingine cha GSU. Hapa katika kituo hiki cha polisi, Nimrod, ni kwamba wabunge hao wameweza kufika hapa kulalama kwamba kuna kijana ambaye aliweza kushikwa na wanataka aachiliwe. Kulingana nao hana hatia, lakini afisa mkuu wa polisi hapa anayesimamia katika afisa mkuu wa polisi katika kaunti ya Uasin Gishu amewaambia kwamba hawezi kumruhusu ama hawezi kumwachilia, kwani anashukiwa kuwa yeye pia ni mmoja wa wale ambao ni majangili ambao ameelezwa kwamba aweze kushikwa, kwani walikuwa wanatumia bunduki wakati walikuwa kwa mapigano siku chache zilizopita. Bila kupoteza wakati, Nimrod, tusikize wana yapi ya kusema. Asante sana mheshimiwa, mmefika hapa asubuhi na mapema, shida ni nini?
Asante. Mimi naitwa Mheshimiwa Peter Lochakapong, mimi ni mbunge wa Sigor, na asubuhi ya leo tumefika hapa na mwenzangu mbunge wa Pokot South kwa sababu kuna mmoja wetu kijana anaitwa Jackson Rotich. Tulisikia kwamba alikuwa anakuja kushughulikia ndugu yake ambayo alijeruhiwa wakati kulikuwa na utofauti kati ya Wapokot na Marakwet siku ya Alhamisi, na wakaletwa hapa Moi Teaching and Referral Hospital. Alafu baadaye tukasikia kwamba ameshikwa na amewekwa katika kituo cha polisi hapa. Leo ndio tumekuja ili tupate kufahamu ni sababu gani kijana huyu alishikwa na hakuwa na hatia yoyote. Najua ya kwamba siku ya Alhamisi kulikuwa na utofauti na kulikuwa na conflict kati ya watu wa Pokot na Marakwet, kwa sababu watu wa Marakwet walitoka upande wa Kichimwa wakakuja upande wa Chepkoko location ambaye ni West Pokot, ambaye village ambaye inaitwa Charatak. So kukawa na ugomvi hapo mahali inaitwa Chemsta ambaye ni border, na kwa bahati mbaya kuna watu waliuawa, alafu kuna kijana alijeruhiwa kutoka upande wa Pokot. Ule kijana akaletwa Kapenguria, na kufika Kapenguria kuonekana kwamba hawezi kupata matibabu halisi hapo, na akawa referred hapa Eldoret kwa matibabu zaidi. So wakati alikuja hapa akakuja na ndugu yake huyu ambaye mimi namwambia wewe anaitwa Jackson Rotich, na wakati wamekuwa katika Moi Teaching and Referral Hospital wakishughulikiwa kwa mambo ya matibabu, tukasikia kwamba kijana huyu alishikwa. Na kabla hiyo tumeelezwa ya kwamba kulikuwa na watu watano, mmoja wao akiwa chief, walikuwa wameenda kule ICU mahali ule kijana mwingine alikuwa kwa lengo la kutaka kwenda kumaliza ule kijana ambaye walisema kulingana na hawa alihusika katika hiyo clashes ambayo ilikuwa pande ile. Tukasema hiyo ni hali ambayo ni mbaya sana, na polisi wanajua intelligence ya hospitali pale na hata askari hapa wanaelewa kwamba kulikuwa na watu tano ambao walienda kwa hospitali kwa ajili ya kutaka kumaliza ule kijana ambaye ako katika ICU. Ya pili, kijana ule wakasema kwa sababu alikuwa anashughulikia ule. Sasa kulingana na hawa, huyu hana hatia, lakini wanasema labda anajua kitu kwa ile mama ambaye alitokea pande ile. Tumekuja hapa, tumejaribu kuuliza hii kijana ameshikwa kwa sababu gani? Wanasema tumeambiwa tu tuweke hapa ili aweze kusafirishwa kule Tot. Na sisi tunaona kwenda kupeleka huko Tot si mzuri kwa sisi, kwa sababu huko sasa ndio iko wale majangili wanakuja kuvamia Pokot huko. Na hata kama wanasema ni serikali kupeleka Tot, kulingana na sisi huyu kijana hana hatia yoyote. So tumekuja hapa kutaka kuambia county commander na hapa OCS huyu kijana awachiliwe bila masharti yoyote. Kwa sababu kulingana na sisi hajafanya makosa yoyote, hakuhusika. Yule ambaye alikuwa ni nini, labda wakati clashes ilitokea, Yule alikuwa ni labda huyo ambaye alipigwa risasi ambaye yuko hospitali. Lakini tunasema
Naam, pengine mheshimiwa, pengine commandant ameweza kusema kwamba hawa vijana wakati wa mapigano hayo walikuwa wanatumia bunduki. Swala kuu ambalo linasemekana wameshikwa ni zile bunduki ambazo walikuwa wanatumia kupigana nazo. Huoni hilo ni jambo ambalo pengine linaweza kumfanya azuiliwe?
Unajua ile kitu iko na mara kwa mara, hata umesikia kwa matangazo. Upande wa majirani wetu na sisi, serikali hata imeweka KPR, ile inaitwa National Police Reserve, ya kuchunga jamii. Na tunataka kusema kwamba kama zile bunduki zilitumika ni ya KPR ya upande ile na upande huu. Hatujui kama hii kijana alikuwa naye. Na hii kijana kwa sababu labda hata wiki tatu iliyopita kuna kijana na mzee waliuawa. Hawakuwa hata na bunduki. Si kwamba mtu kama amejeruhiwa yeye alikuwa anapigana akitumia bunduki. Haiwezekani. So nataka niseme ya kwamba sisi ni watu tumeeleza watu wetu tunapenda amani.
Asante mheshimiwa.
Na hatungependa watu wetu waende kwa majirani wetu. Shida tu ni kwamba hii sasa ya majirani kukuja kutuvamia kwetu, hiyo ndio makosa ambayo inafanyika.
Asante sana mheshimiwa. Pengine kwa dakika moja tu mheshimiwa.
I think, my brother, we are dealing with insensitive police. And I talked with Matiang'i, and now he's watching me. I talked with him last night. I also talked with the Inspector General. And where I'm coming from, because Mheshimiwa said the fact is that the insensitivity I'm talking about is, why would the police arrest an innocent person? That's number one. Because this boy here who is in hospital, I mean, who is in police here, is completely innocent. He brought his brother to hospital. So the insensitivity I'm talking about is, what will be the impact? Now you look, the whole leadership of West Pokot is here. The MCAs are here. Ourselves are here. I have just talked also to the governor. He's away. And all of us are together in this. And what we are saying is that what will be the impact? So if this boy is taken to Tot, where they are purported to take him, then I will say this, that Inspector General will be the only person to answer the question. Because what will be the interpretation of Pokot? That the Marakwet came and raided Pokot on Thursday. That is a fact. In Chepkoko location. On Friday, myself and Mheshimiwa Lochakapong, we were there to tell our people, don't hit anything. That's a fact. On the same day, they brought these people to hospital in Kapenguria and transferred to Eldoret. And they're innocent. This boy who is now in police here, and that's why we are agitated ourselves, is that he was actually coming to take care of his brother.
Naam.
He was actually in the village.
Naam.
So I'm asking the police, so that at least so that they calm Pokot.
Yeah.
Please, I'm asking the Inspector General, because I've talked to him and Matiang'i, release this boy unconditionally and again arrest the people who wanted to kill this person in hospital.
Asante.
Yes.
Asante.
Immediately.
Asante sana Nimrod, tunafahamishwa kwamba hatuna muda wa kuendelea zaidi na mazungumzo haya, lakini la kusikitisha Nimrod ni kwamba katika baina ya jamii hizi mbili kumekuwa na amani kwa takriban karibu miezi 6 hivi ambapo hawajashuhudia mambo yoyote ya mapigano. Lakini jambo ambalo linatia wasiwasi ni kwamba wale watoto ama wanafunzi ambao wanaendelea na mtihani yao ya kitaifa pengine itawaadhiri kivipi mapigano hayo yakiendelea? Na je, viongozi wanachukulia vipi swala hili likiendelea? Kwani viongozi wa upande wa Elgeyo Marakwet wanawalaumu viongozi wa upande wa West Pokot, na wa kule pia wakiendelea kuwalaumu viongozi wa Marakwet. Na Nimrod na Mwana Hamisi tunaendelea kufuatilia swala hili na tutakuja kwenu kuwapasha ni nini hasa kimeweza kujiri katika maeneo haya ambayo yameweza kupigana kwa muda mrefu kwa sababu ya wizi wa ng'ombe. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu kwenu studio.